Lakini kwa mara nyingine ya pekee zaidi kwa mahudhurioni na washukuru sana na asanteni sana. Lakini baada ya kusema hivyo, naona katibu kasema mengi sana, kwa sababu ni baadhi ya mipango kazi ambayo kwa tumeitarajia tuifanye ndani ya mwaka huu 2025. Kwa hiyo katibu kazungumza mambo muhimu na akasema mambo muhimu, lakini kabla ya kuendelea kuzungumza, kwanza tumpongezeni Dr. Samia Suluhu Hassan kwa zile huruma zake na kuona ana umuhimu kwetu, akaamua sisi tu wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa mwaka huu 2025. Mama Samia oye! Dr. Hussein oye! Lakini kiupekee niseme kwamba katibu alichokifanya ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndani ya matawi, ndani ya wadi, ndani ya majimbo tuna viongozi tu wachache ambao kwa tunafanya nao kazi. Kuna watu walikuwa hawajielewi kama wana nafasi gani na wafanye nini, lakini katibu akakiona hicho kama ni muhimu, lazima tuonane tukizungumze hicho na watu wajue muhimu, wajue nafasi zao kwanza, lakini mujue na umuhimu wa kazi ambazo kuwa tutapewa, na katibu tayari kashatupa, na mimi nitazungumza umuhimu wa hizo kazi ambazo kuwa tunasimamia kwenye nafasi zetu. Ndugu viongozi, nyinyi sasa ni viongozi wakubwa ndani ya mkoa. Kama ilikuwa tukisubiria thamani, Mheshimiwa Rais Samia ameiona nafasi ya wanawake, na mara hii akafanya maamuzi katika kikao chake cha mkutano mkuu taifa, akaamua kututhamini sisi wanawake tuliokuwa tuko chini, nafasi zetu ziko chini, tukijiona tuko chini, lakini saa hizi wewe na mimi tuko sawa. Unataka nini tena mwanamke mwenzangu? Hakuna. Kwa hiyo kikao cha rais, kikao cha katibu, kikao cha viongozi wote ambao watakutana na viongozi wa mkutano mkuu, mimi nimo, lakini na wewe umo. Kwa hiyo kazi zetu tunataka zifanane, kwa sababu kazi ya katibu itakuwa ni ndogo bila nyinyi. Katibu atafanya kazi na mimi nitafanya kazi, lakini kwa umuhimu wa kufanya kazi wewe ndio utakayempelekea katibu kufanya nini? Kufanya kazi kwa wepesi. Cha kushika ni hichi. Tumeshika nafasi lakini tumeshika kazi. Kwa sababu tumeshika kazi muda mfupi, hatujazitendea kazi. Ingawa nafasi zetu tunazo, lakini bado hatujazitumikia. Tunafanya kazi na katibu pamoja na makatibu wa majimbo pamoja na wadi siku nyingine, lakini kuna watu hawajawahi kufanya kazi kwenye hii jumuiya. Jamani, tufanyeni kazi, tufanyeni kazi, kwa sababu rais anataka sisi tufanye kazi, na alitaka kutuaminisha kwamba kutupa hizi nafasi tuzitendee kazi. Tufanyeni kazi. Tukitokana na hichi kikao leo, tunataka tufanye ziara na nyie. Tunataka tupite kwenye matawi yenu, tunataka tupite kwenye wadi zenu, lakini tunataka tupite kwenye majimbo yenu, tutekeleze huo mpango kazi wa kazi, kwa sababu sisi bila nyie hatuwezi kufanya kazi. Baada ya tarehe ya leo tutazungumza na katibu, tupange tarehe rasmi ambayo kwa tutaweza kufanya kazi ya hiyo ziara kwanza. Lakini sisi tunataka tukifanya ziara tusiwakute ninyi kama nyinyi, kwa sababu sisi najua ninyi ni kura za Chama cha Mapinduzi, lakini tunataka ziongezeke kura za Chama cha Mapinduzi zipite zaidi ya hapo, ndio mama ataamini kama sisi katupa ile thamani na sisi tumerudishia ile thamani. Tunataka wanawake waongezeke, pamoja na kwamba daftari sisi tumepanda kwenye kiwango, lakini bado tunataka tufanye kazi, tuwaingize wanawake wenzetu kwenye Chama cha Mapinduzi. Bila sisi hawawezi kuingia pale, kwa sababu sisi wanawake tuna makundi mbalimbali ambayo kuwa hatujafikiwa bado. Kuna vikundi ambavyo kwa mpaka leo havijawahi kukaguliwa, na niwaambieni wale wanawake ambao kwa wamejiika kwenye vikundi, wale hawajapitiwa ni siasa yoyote, kwa sababu siasa za wenzetu ni tofauti na siasa zetu sisi. Chama cha Mapinduzi tunapenda sana watu, lakini mimi sijakuta chama chengine ambacho kitapita kwenye vikundi kuwatafuta wanawake ambao wamejikushanya kufanya vikundi maalum. Lakini sisi kama chama ambacho kuwa kimeshika dola, tunataka tufanye hivyo ili tuongeze wanawake ambao kuwa wataunga mkono Chama cha Mapinduzi. Lakini kuna watu wa mahitaji mbalimbali. Kuna hao wanawake wajane, kuna wanawake wa kaya maskini, lakini kuna wanawake wale wanaochukua pesa zile za pensheni. Jamani, wale wanawake hawajielewi, hawajui wapi wakimbilie. Wale ndio watu ambao huwa tutawafikia sisi na tutawapa dhamira yetu, wanaweza wakatufuata na wakatuunga mkono. Na sisi kulifanya hilo hatuwezi kulifanya sisi kama wilaya, tutalifanya sisi hilo kupitia nyie. Kwa tukianza ziara, hao watu tunawataka. Tunataka.
Maalumu, wanawake wajane, wanawake ambao wanachukua nini kaya maskini, lakini wale wazee ambao wanachukua pensheni jamii, mpaka nani wale waganga wa kike tunawahitaji, kwa sababu saa hizi waganga wa kike ni wengi sana. Wagonjwa hawapendi saa hizi kwenda kwa waganga wanaume, hawataki tena, kwa sababu wanaume ni wadhalilishaji jamani, lakini waganga wanawake wapo. Kwa hiyo jamani, tuwatafuteni hawa wanawake. Tukianza ziara sisi tunataka tukuje, sisi tukianza kuyatafuta hayo makundi bila nyinyi ushirikiano wenu sisi hatuwezi kuyapata. Lakini tarehe katibu akiitoa kama jamani tunataka tufanye ziara, basi huu mwongozo ambao wameutaja hapa tunataka wao wawe mstari wa mbele kwenye ile sehemu ambayo kwa sisi tutafikia, kwa sababu sisi tunataka, hatutaki kufanya ziara kwenye matawi, hatutaki, kwa sababu tukifanya ziara kwenye matawi itakuwa sisi hatuongezeki. Tunataka tufanye ziara zetu nje, tena tawi kwa tawi, hatutaki wadi wala nini. Tunaanza na tawi tunamalizia jimbo kwa pamoja. Kwa hiyo wanawake wenzangu, tushikamaneni, kura zetu sisi kwa sisi tu hazitoshi, lazima wanawake wengine waingie kwenye hili Chama cha Mapinduzi, kwa sababu hichi ni chama kikubwa jamani. Kuna wanawake jamani, tuwafikieni, tusitosheke tu na sisi, watoke kwenye chama kile waingie kwenye Chama cha Mapinduzi. Wanawake oye! Tutazifanya kazi hizo kupitia ninyi. Tena makatibu wa matawi, katibu wa tawi na mwenyekiti wa tawi atakuwa ni mwongozi kwenye kitendo kile. Haitwi wa tawi, haitwi wa wadi wala haitwi wa jimbo. Siku hiyo mhusika ni katibu wa tawi na mwenyekiti wa tawi husika. Wanawake oye! Katibu na mara nyingine, lakini tushaingia nani mwaka wa uchaguzi, lakini bado tarehe ya uchaguzi. Tunatakiwa ndugu viongozi, lakini wanawake, baada ya kufanya hiyo kazi, maanake sio tufanye tu, kwa sababu hatuwezi kufanya jambo bila hiyo kazi. Tunatakiwa tuchukue fomu za kugombea wanawake. Sisemi mie, hapana. Nyinyi ndio wanawake viongozi, munayo haki ya kuchukua kadi nini zile fomu za kugombea nafasi za uongozi. Lakini bila hivyo, kwanza tufanyeni hiyo kazi, tuangalieni kazi imekwendaje, tufanyeni kazi zionekane. Baadaye ndio tutakuwa na msimamo, tutakuwa na uthubutu wa kuweza kuchukua hizo fomu kugombea nafasi mbalimbali za wanawake. Wanawake oye! Baada ya kusema hayo machache, mimi niwashukuru jamani, niwashukuru kwanza kwa mahudhurio, lakini katibu mmempokea vizuri, mmemsikiliza vizuri, naamini kwamba yote ya leo hapo mtayafanyia kazi, na mimi haya niliyosema mtayafanyia kazi kwa sababu nataka kuyafanya, si kwamba tumesema tu, tunataka kuyafanya. Sasa hamna kulala tena, wanawake tufanyeni kazi. Kwa hiyo mimi niwashukuruni na asanteni, nawatakia maisha mema, mchana mwema, Jumapili njema, tutakutana.